Eyo bana, inakuwaje? Mambo ni vipi? Hope you good kabisa popote pale ulipo. Karibu sana ndani ya entertainment, ile time ambayo tunakuwa tunazicount na kuzihesabu zile zote ambazo zimeweza kuchukua nafasi zaidi kwenye entertainment. So bana, ile time ya kuweza kupaa zaidi na burudani, dereva wako mahiri ambaye anakuwa anasogea na wewe kuanzia this time mpaka baadaye sana, anaitwa Chris JR, the one and only the greatest of the all time. So bana, kwenye burudani ulimwengu ambao umejawa na vitu vingi sana ndani yake. So make sure unabakia na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho ili kuweza ku understand na kuweza kujua kile kitu ambacho kimeweza kuhappen, nini ambacho kimeweza kuchukua nafasi zaidi kwenye mitandao ya kijamii. So bakia na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Moja ya story ambayo tunayo kupitia bana meza yetu ya Mfiko wa Digital TV ni kuhusiana na msanii ambaye pia ni dansa kutokea Tanzania. So hapa namzungumzia Chino Wanaman, Chino Kid of course, kutokea pale Chino Wanaman Gang. Ukitaja ambao wasanii wamefanya vizuri kwa mwaka huu 2024, basi huwezi ukamwacha Chino kwa sababu amekuwa ni msanii ambaye amekuwa akiachia hit after hit na collaboration zake ambazo amekuwa akizifanya zimekuwa zikiitika sana. So since way back alipoamua kuingia kwenye mziki na kuachana na kuswitch kwenye mziki, kwa maana ya kwamba kuanza kuimba zaidi kuliko kudance, na imemletea mafanikio mengi sana kwenye mziki. Ameshafanya collaboration na wasanii mbalimbali bana hapa Tanzania. Bana, 2 days before bana alikuwa ameshare kionjo cha wimbo wake ambao alikuwa ameshare bana kidogo clip ambayo ilikuwa inamuonyesha mtu mzima Diamond Platnumz alikuwa ameshare amefanya challenge ya chorus hiyo ya ngoma ambayo inaitwa Bongomani. So nini ambacho kilikuwa kimeandikwa na Chino Wanaman kupitia ukurasa wake wa Instagram aliweza kumuonesha shout out kwamba "Thanks bro for what you have did." So kwa Chino Wanaman kwa kitu ni kikubwa sana kwa upande wake kwa sababu Diamond bana alikuwa alifanya challenge ya ngoma ile ya kwake bana Chino Wanaman, ngoma inaitwa Bongomani. So kilichoandikwa kupitia ukurasa wake wa Instagram Chino Wanaman mara baada ya kuweza kuposti video ambayo ilimuonyesha Diamond Platnumz akiweza kufanya hiyo challenge. So nitakusomea kile kitu ambacho kilikuwa kimeandikwa na Chino Wanaman mara baada ya kuweza kupost video ya Diamond Platnumz. Yeye aliandika, "Huu ni zaidi ya upendo kwangu na Wanaman Gang nzima kiujumla, na litaishi moyoni mwangu hili kakaangu Diamond Platnumz, kikweli ni zaidi ya kuamini kuwa najifunza yote mazuri unayofanya kila siku kwenye industry yetu ya mziki wa East Africa, na nimejua kwa nini upo mpaka leo hii. Asante kwa hiyo chorus." Akiweka emoji za kushukuru katika Bongo Money Remix dropping soon, aka emoji za fire. So ukija kuanguka kwenye comment, alikuja comment Diamond Platnumz akiweka emoji ya king, lakini akaandika emoji ya so ile akaja comment za kuweka emoji ya king, lakini Chino Wanaman akaja kureply akaandika "Diamond Platnumz big love my king." Kwa upande wake namuona Official Shilole akaja kusema no bana noma sana, akaja kureply my sister, akaja kucomment bana Wakushana akasema maneno yako yanathibitisha uncle, akasema sure my brother, lakini akaja kusema DJ Msabato katika tuondoke muda wetu, akajibu Chino. So hii ilikuwa ni issue ambayo ilikuwa ime trend by the way last week kupitia Diamond Platnumz kuweza kushare chorus ya wimbo unaitwa Bongomani, lakini ukija kufuatilia kwamba chorus ya Bongomani iliweza kuandikwa na Diamond Platnumz, ndio maana kupitia kwa mitandao ya kijamii Chino Wanaman anaweza kuthibitisha hilo ni 1 and 2 kwamba ile chorus iliweza kuandika na Diamond Platnumz. Lakini ukija kwenye ukurasa wake wa Instagram Chino Wanaman leo bana, of course ni masaa machache ambayo yalikuwa yamepita siku ya leo, kupitia ukurasa wake wa Instagram anaweza kuthibitisha ujio wa EP yake mpya ambayo inaitwa Sumu. So kile ilichoandikwa na Chino aliandika Sum up track list, save the date tarehe 28 mwezi wa 12, done 100%. Akiweka kimoja kushukuru akasema asanteni sana kwa kukamilisha Idaway ebana Nadia Mukami, I am Raiza official Masauti ebana Sin MG ebana Mati official, alikuwa akitaja A list ya wasanii ambao wamekamilisha mchongo mzima wa EP yake ambayo inataja kudondoka tarehe 28. So ngoma ya kwanza inaitwa Radio ambayo iko na Daway, lakini ngoma ya pili inaitwa Don't Lie ikiwa na Nadia Mukami na Treasure. Nyingine inaitwa Bananchi akiwa na Masauti, Sin Maj, Sin MMG, Mr T and Zero Sifuri. Lakini mwingine anaitwa Fine akiwa na Darasa na Letron, huku ya tisa inaitwa Madiba akiwa na Yami akiwa na Jeki, lakini seba na Sikamatiki basi Kamatiki akiwa na Mr Nation na Things, lakini inaitwa Bongoman Remix akiwa na Mbosso, Set Keys na GDJ DJ Awakening. Lakini pia kuna bonus track ambayo ya kwake Treasure inaitwa Happy New Year akiwa na Chino, lakini inaitwa Sibadiliki akiwa na Christian Bella. Nini watu walicomment mara baada ya kuweza kuachia EP hiyo? Aliandikwa Nova Ladi andika na zote ni kwa nguvu ya collaboration. Ukaandika Papi SK, akaandika Papillon, akaandika Beka Flavour ka emoji za fire, akamnyosha mikono juu, akaandika kaka, akaja kujibu akaandika kaka mkubwa, lakini yeah, hii ni hatari. Mwingine anasema ka emoji za fire, mwingine akasema let's go uncle, lakini mwingine akaandika baada ya Mungu ni mwema kila wakati, kuisha ndo kikubwa, sio akitoto, big up. So it is about Chino Wanaman ambaye tarehe 28 12 basi amethibitisha kuachia EP yake mpya ambayo inataja kutoka tarehe hiyo, inaitwa Sumu. Mimi naitwa Chris JR all the way kutokea hapa TJB, ambayo tulikuwa tukipiga story kuhusiana na Chino Wanaman all the way kutokea Wanaman Gang bana. Endelea kufuatilia mitandao yetu ya kijamii, nifuate Instagram kama Chris Junior Official, tuanze TikTok hivyo hivyo na mitandao mingine ya kijamii. Tukutane next time.